Kodi ya pango la ardhi ni kodi ambayo inatozwa kwa mujibu wa sheria ya ardhi namba 4 ya mwaka 99 pamoja na sheria ya ardhi ya vijiji. Lakini kodi ya ardhi ni wajibu kwa mtu anayemiliki ardhi kuilipa kwa mujibu wa sheria na inalipwa kwa mwaka. Na kwa msingi huo kila mwananchi anayemiliki ardhi kisheria anao wajibu mkubwa wa kulipa kodi ya pango la ardhi. Na hili niliweke vizuri tu kwa sababu kwa mujibu wa sheria zetu ardhi yetu sisi ni mali ya umma na imekabidhiwa kwa Mheshimiwa Rais kwa niaba yetu sisi Watanzania wote. Kwa hiyo wale wote tunaomiliki ardhi sisi ni wapangaji kwa mujibu wa sheria. Zile hati za kumiliki ardhi zinazoziita right of occupancy, hizo ni hati za kupanga kwa mujibu wa sheria. Na kwa maana hiyo ukiwa mpangaji unawajibika kulipa kodi ya pango la ardhi. Kwa takwimu zetu tunao takriban wamiliki 1,700,000 nchini ambao wana hizi tunazoita hati za kumiliki ardhi, right of occupancy, ukiachilia zile hati za kimila ambazo zinamilikiwa kwenye maeneo ya vijiji. Bahati nzuri labda nitoe maelezo kidogo kuhusu kodi ya ardhi. Kimsingi kodi ya ardhi kama nilivyosema inalipwa kwa mujibu wa sheria, lakini ni rahisi kuilipa kwa maana ya kwamba ni kodi ambayo ni ndogo kwa sababu namna ya kuikadiria unaikadiria kwa matumizi na kwa ukubwa wa kiwanja. Hizi ndio parameta kubwa za kuiassess kodi ya ardhi. Kwa hiyo tunategemea kwamba mwananchi aliyeko Dodoma mjini au Dar es Salaam mjini au Mwanza mjini au Mbeya mjini atalipa zaidi kuliko mwananchi ambaye yuko nje ya mji na kwa matumizi yanayofanana. Kwa mfano kama ni makazi hapa Uzunguni na mwananchi mwingine ambaye ana makazi yuko tuseme Ihumwa, makazi maana yake kodi ya kule itakuwa ni ndogo sana kwa sababu ya tunaita pia location effect. Mazingira uliopo pale pale mjini kuna biashara nyingi, kwa hiyo matokeo yake ni kwamba kodi yake pia inakuwa ni juu. Kwa hiyo ni rahisi kuilipa pia, lakini namna ya kuikadiria pia ni rahisi sana. Ni rahisi sana mtu hata kuijua ni kiasi gani, sio ya kificho. Kwa hiyo kodi ya ardhi kimsingi ni ndogo na inalipika sana kwa Watanzania walio wengi. Kwa hiyo kwa maana ya mchanganuo, lakini mwitikio wake ni nini? Asilimia kubwa sana ya wananchi wanajitahidi kulipa kodi kwa wakati. Hii tu tunawakumbusha wale ambao kwa namna moja ama nyingine wanachelewa kulipa kodi, wajue kwamba pamoja na kuchelewa kwao, wajue pia sheria imeweka utaratibu wa kutoza na riba pale ambapo umechelewesha kulipa kodi. Na kwa wale ambao unaweza ukajikuta hawajalipa kabisa miaka mingi, ndio hao mara nyingi sana sasa sisi huwa tunaona kwamba hapa tuchukue hatua nyingine ya kisheria, kwa sababu unaweza kukuta miaka 10 haijalipa kodi ya pango la ardhi. Sasa unafanyaje? Maana yake lazima sasa utafute njia nyingine ya kisheria ya kwenda kuitafuta hiyo kodi yako, na njia hiyo ndio hiyo ambazo tunapeleka hati za madai, tunawapeleka mahakamani. Mahakama ikiamua kwamba hii kodi ilipwe na uwatachi, basi tutatafuta kilichopo kwenye thamani ya ile kodi yetu sisi ili tuweze kulipa kodi ili kodi ya serikali iweze kulipwa kwa mujibu wa sheria.
Lakini kuna ufafanuzi labda unaweza kutusaidia. Kuna watu sasa hivi wanalipa kwa njia ya mfumo wa mita za luku, labda utofauti ukoje? Maana mtu anaweza akaona ile analipa kwa luku labda tayari kishamaliza. Ulisema elimu inahitajika sana, labda kwa nafasi yako unaweza kutoa ufafanuzi kuhusiana na ile inalipa kwa luku na hii nyingine ambayo unasema wewe, ili mwananchi aweze kujua ipi ambayo anatakiwa kulipa na kwa kweli.
Ni swali zuri na ni vizuri sisi wote tujue, lazima utofautishe kodi ya pango la ardhi na kodi ya majengo, na hata kwa namna tunavyovitamka unavyoona ni vitu viwili tofauti. Kodi ya pango la ardhi inalipwa na kila mwananchi ambaye amemilikishwa ardhi kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo ndio maana tunaita kodi ya pango. Nilianza mwanzoni kwa kusema sisi wote ni wapangaji. Nikipanga kwenye nyumba yako, wewe unawajibika kunitoza pango. Kwa hiyo sisi tunawatoza wananchi kodi ya pango la ardhi kwa sababu tumewapa kwa mujibu wa sheria nyaraka za kumiliki ardhi. Kwa hiyo ni vitu viwili ambavyo lazima tuvitenganishe. Sisi tumeweka utaratibu wa namna ya kuchukua kodi yetu na kutoza kodi ya pango la ardhi, ndio njia ambazo nimezitaja hapa. Lazima tuitofautishe. Kwa hiyo kodi ya majengo, kodi ya ardhi. Kodi ya ardhi inalipwa na Mtanzania yeyote, mtu mmoja mmoja, taasisi au kampuni ambayo imepewa umiliki wa ardhi kwa mujibu wa sheria na nyaraka zake zinazotambuliwa. Inaweza kuwa ni letter of offer, inaweza kuwa hati ya umiliki, inaweza kuwa leseni za makazi.
Sababu leseni za makazi pia ni sehemu ya umiliki wa ardhi na tumezigawa sana nchini.